Je, unafahamu undani wa kisima ambacho walikuwa wakiteka maji wanawake wawili ambao waliolewa na mume mmoja lakini hawakuwahi kuonana katika kipindi cha maisha yao? Na kutokana na wivu waliokuwa nao walipelekea kisima hicho kupewa jina la Kisima Wivu. Kwa undani wa simulizi hii tuungane naye Somu Mavura kutoka Pujini kisiwani Pemba.
Pemba ni kisiwa chenye historia ya pekee duniani. Wenyewe wanasema ni kisiwa maarufu kwa utajiri wa viungo na matunda. Watalii wengi hufika Pemba kujionea vivutio vingi vya utalii, vikiwemo vivutio vya maumbile kama vile fukwe, pamoja na kufahamu historia ya kale katika kisiwa hiki. Mkamandume ni eneo kati ya maeneo yanayotembelewa kwa wingi na watalii wanaofika kisiwani Pemba. Hapa ndipo kinapopatikana kisima kilichopewa jina la Kisima cha Wivu.
Kisima hiki kiliambatana na ngazi zilikuwa 11 ambazo mke mdogo wa Mkamandume alichota maji kwa kutumia kata na ndoo. Aliteremka kupitia kwenye ngazi moja kwa moja hadi kufikia sehemu ya kisima kwenye maji. Alipofika pale penye maji, basi yeye kawaida alichukua kata na kuchota maji kuingiza kwenye ndoo yake. Kwa hiyo hiki kama unavyoona pale mbele kuna ukuta uliogawa kisima. Ukuta wa katikati uliogawa kisima baina ya sehemu ya huku ya mke mdogo ambaye anatumia ngazi na pia anatumia kata na ndoo, lakini kuna mke mkubwa kwa upande wa pili.
Katika kisima hiki kata na ndoo ndio zilizokuwa zikionana.
Kwa bahati wakati wa shughuli zile za kuchukua maji au za kuvuta maji, kilichokuwa kinaonana wao wenyewe walikuwa hawaonani kwa sababu kuna ukuta katikati, lakini kilichoonana ni ndoo na kata. Yule wa upande wa pili kwenye ngazi aliweza kuona ndoo inachukua maji kule chini, lakini na huyu aliyeko kwenye upande huu wa kisima basi aliona kata inatembea ikirudi, inakwenda ikirudi, kwa sababu akiona tu kwamba kumbe kuna mwenzangu anafanya kazi ya kuchota.
Historia inaeleza kuwa eneo hili lilikaliwa mwishoni mwa karne ya 15 na mwanzoni mwa karne ya 16. Kutokana na umuhimu wa kutunza historia ya eneo hili, serikali imeamua kulikarabati ili kurudisha muonekano wake wa awali. Lengo likiwa ni kuwavutia watalii wengi zaidi. Kutoka kisiwani Pemba, Saumu Mavura, TBC Aridhio.